Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu kuhusiana na kwichi kwichi mpya. Mimi baada ya kusikia hivyo nikashtuka, nikasema siamini kuhusiana na kapo hii. Ndipo nikaonyeshwa screenshot ya FaceTime app ambayo inaruhusu simu za video, yani na kuona unaniona. Sasa katika ile screenshot dada yetu ametegesha msambwanda, huku ndugu yetu anaangalia msambwanda unavyo tetemeka tetemeka. Hiyo maana yake nini sasa mpaka tunaoneshana misambwanda? Shilawadu nyie, Shilawadu, Dogo Janja na kuona na kuona. Hello Dogo Janja, sikia ndugu yako hapa makorokocho.co.
Nakupigia. Eh. Nakwaje?
Poa, mambo vipi?
Wewe niambie Sudi.
Uko wapi?
Niko THT.
Mazoezi?
Eh.
Ah, I say sikia. Ah.
Eh.
Huyu
Atakupa udaku.
Eh.
namsikia Baraka hapo kwa mbali da Prince.
Eh, baba
Unaongea na Sudi. Janja umeisha. Unaongea na Sudi, unampa kabisa nafasi hiyo.
Sudi niambie.
Kuchoresha huyo.
Sudi.
Sikia.
Eh.
Hivi wewe.
Niambie.
Wewe na Masogange mna nani gani?
Ah, mimi na Masogange.
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Masogange mshikaji wangu sana. Kwa mimi mshikaji ni mtu ambaye ni mtu wa karibu, yani ni mwana. Unajua sometimes pia watu kuna marafiki wa aina tofauti. Watu washazoea kuniona mimi na marafiki maniga, lakini hapana, na marafiki wengi. Kwa hiyo ni rafiki yangu sana.
Sana sana sana.
Ah, so sana sana sana, ila ni rafiki yangu ambayo natarajia kushiriki naye. Kwa hiyo tu katika maongezi pia.
Hayo maongezi hayo. Ehe. Hiyo video gani ambayo unataka kushoot ya kwichi kwichi?
After Kidebe lazima tuangalie tunarudi vipi mjini, kwa hiyo lazima tufanye nifanye video ya nyimbo yangu mpya. Kwa hiyo tupo katika maongezi na management yangu, lakini mimi ni mshikaji, nikitoa mambo ya kazi nini, ni mnyamwezi wangu, yani hana noma.
Ushikaji wenu ulianza lini kwani?
Mbona mwanangu hana noma, mnyamwezi wangu. Hadi hivi.
Yaani ndo vile first time ile nini anakuonyesha mambo utamu utamu.
Hamna. Labda alikuwa akakaa ile pose. Ile ni mtu ambaye kwa mfano mtu anaweza mnapiga story first time. Mtu anakuwa kalala. Sasa yule anamtambua na mkubwa. Kwa hiyo akilala lazima aonekane. Kwa hiyo lazima aonekane, lengo lake ni kunionyesha ile, lakini haikuwa vile. Ni mshikaji yani.
No. Ule msambwando wewe hautamani?
Bwana.
Unaongea na mimi, unaongea na simu?
Sasa usikuwa unatamani ule msambwana unaweza ukawa mchele arifu.
Eh?
Ukiwa utamani ule msambwana unaweza ukawa ni mchele akili.
Eh?
Ukiwa utamani ule msambwana utakuwa una akili.
Kwa nini?
Ah, kwa kweli mtoto mzuri vile. Mshikaji wangu yani mtu poa yani. Wala hata tuko naye kwenye business hizo za mambo mengine.
Kwa umeamua
Wewe Sudi, wewe acha mambo. Shilawadu wewe, Shilawadu.
Baraka na kuona.
Shilawadu sasa hivi umeniama sasa hivi umemwamia tena ndugu yangu.
Baraka amekurithi huyo kwa nani? Kwa Masogange huyo.
Acha, si akinirithi si ndo vizuri. Sasa si mtu unavyo kijana wako anapokuwa anamrithi shemeji yake, mimi naona ndo vizuri kwa sababu alafu mimi kwanza hajawahi kuwa mwanamke wangu Masogange, alikuwa ni mshikaji wangu.
Eh?
Kwa hiyo mimi nashukuru sana Agnes kwa shemeji yangu, kwa kijana hapa.
Oyo.
Ni kitu kizuri sana kwa sababu kijana anakuwa naye anahitaji mtu kidogo wa kumfanya akili yake ichangamke.
Ah, Baraka umejaa alafu umepangua shuti. Asante.
Ongea.
Asante, asante.
Naomba umwambie huyu sio nilipumzishe dili na huyu sasa hivi.
Shilawadu nyie, Shilawadu, na waona mnakula tu ubuyu.
Hatushindi.
U-Heard.